Unajua mimi hapa mimi ni mwoga sana wa mbwa. Mbwa zipo nyumbani na mwoga sana sababu nimefanyaga content moja sikupost.
Mwoga kivipi?
Mbwa aliniua, nizuru. Yaani nadhani kuna nani kwa hapa. Chali ziko nyingine ilinishika hapa.
Mbwa alikung'ata kwenye
Mbwa. Ile video kuna simu sema niifute na hisi.
yule ambaye ulikuwa kama unapita.
Sio yule, achana yule, nifanyaga nikiwa Iringa. Ile video nikaishia tu kuposti picha, ukiangalia kwenye page yangu kuna picha fulani niposti tu, nimepiga picha niko na mbwa. Ni screenshot nikaposti picha. Lakini nilikuwa nimesha shoot content. Mbwa ikaning'ata. Kwa hiyo sikutaka kuposti, yani ni kwa rua mkononi hapa ndio nishikilia. Bahati ile shati ilinisaidia sana.
Ndiyo.
Sababu nilivaa ile shati afu bahati nzuri ndani kumbe nilikuwa nimevaa shati nyingine. Kwa hivyo nishika hapa meno yake akufika mwilini. Ile content piga yani mpaka ninaenda kwa hospitali mpaka wanasema nitaweza ni madaktari.
Kwamba imekuwa vipi mpaka mbwa akakung'ata?
Yani nilikuwa na shoot, yani na shoot nachezea mbwa. Yani madaktari si lazima ipokee hiyo. Walikuwa wanachezea mbwa ndugu yetu. Kwa hiyo ndio hivyo ilitokea bahati mbaya mbwa acha tuacha nao. Da. Siangalia. Kwa ndio hivyo.
Maana ni historia ya uchungu kidogo.
Sikitisha ile content ilikuwa nzuri afu sikupost.
Ilikuwa labda ni mwaka gani?
Gani juzi tu mara mwisho kutoka Iringa.